Bwana Yesu apewe sifa. Karibu katika maombi ya kuombea mahitaji. Karibu katika maombi ya kuombea mahitaji. Kitabu tunachosimamia ni kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Lakini bii yake ni Yohana 16:24, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Neno la Mungu linatutia nguvu kwamba tukiomba jambo lolote kwa jina la Yesu Kristo, Baba wa mbinguni atatutendea. Kwa maana hiyo, kuomba ni jambo la kiimani. Kuomba ni jambo la kuamini. Kuomba ni jambo ambalo linavuta vitu vya kiroho. Zaidi sana kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura 5 mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma. Kwa maana yake tunapomwomba Mungu haitakiwi tukate tamaa. Kumbuka maandiko yote ambayo nimeyasoma hayajatufunga kwamba Mungu anaweza kujibu jambo fulani tu, lingine hawezi kujibu. Mungu anaweza kujibu jambo lolote utakaloomba kwa imani. Basi kama uko na karatasi au daftari yako au notebook yako, naomba uandike mahitaji yako matatu. Andika mahitaji yako matatu, au hata kama una simu nyingine, andika mahitaji yako matatu. Sasa tunaenda kuyaombea. Andika mahitaji matatu tu ambayo ni haja ya moyo wako, na unasema Mungu, hivi kweli unaweza ukanitendea? Inawezekana kweli Mungu kunijibu hitaji hili? Nakwambia watu wamefunguliwa, watu wamemuona Mungu. Jambo la muhimu tu ni kuinua imani yako. Amini kwamba Mungu anaweza kutenda kwa njia yoyote ile. Mungu ana njia nyingi, Mungu ana namna nyingi. Unaweza ukapuuza ukasema kwamba haiwezekani. Njia hii ya mtandao inawezekana kabisa, mimi nikapokea uponyaji, mimi nikapokea majibu ya mahitaji yangu ambao nimehangaika nayo kwa muda mrefu. Mungu ana namna ya ajabu sana. Warumi 11:33, Mungu anasema kwamba wala njia zake hazichunguziki, njia zake hazitafutaniki, ni njia za ajabu sana. Kwa hiyo njia za Mungu sio kama njia za binadamu. Njia za Mungu ni njia za ajabu sana. Mungu ni wa ajabu. Bado hujamjua Mungu vizuri, bado hatujamuelewa Mungu vizuri. Mungu ni wa ajabu. Mungu anashangaza. Hata leo bado hatujamjua Mungu sawa sawa. Mungu ni wa ajabu sana. Anaweza kusaidia juu ya shida hiyo. Anaweza kutatulia tatizo hilo. Yeye ndo aliyekuumba. Yeye ndo anajua hiyo njia ya wewe kutoka kwenye changamoto hiyo. Yeye ndo anayejua chanzo cha hayo ambayo yamekukuta, chanzo cha hayo magumu ambayo unatamani Mungu akuepushe nayo na akuvushe nayo. Amini tu, bado hujamuomba Mungu. Ukimwomba Mungu na kumshirikisha Mungu, naamini unaenda kushinda katika jina la Yesu Kristo. Basi tuanze na hitaji la kwanza. Wewe utalisoma hitaji lako hapo utakapokuwa na kuombea, endelea kudili na hitaji moja. Baada ya hapo utaingia kwenye hitaji la pili, tutamalizia hitaji la tatu. Tunaanza na hitaji la kwanza. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako. Tunanyenyekea na kushuka kwa magoti. Wewe ni Mungu unayesikia sala za watu wako. Neno lako nasema tuombe lolote kwa jina lako Yesu Kristo, Baba wa mbinguni utatutendea. Nami Bwana naleta hitaji hili ambalo mtumishi wa Mungu ameliandika, ameandika kwa imani. Anajua uko Baba wa sirini ambaye unasikia maombi yake na dua zake. Baba, nimekuja, ninaomba Bwana msikie juu ya hitaji hili ambalo nalitamka. Sikia Bwana hitaji hili. Ninashuka mbele zako Bwana. Kama kuna wakati ninakuomba, kama kuna wakati ninakuhitaji, wakati huu nakuhitaji kuliko wakati mwingine wowote, nakuomba Bwana, msaidie mtumishi wako ili jina lako litukuzwe. Msaidie mtumishi wako ili watu waweze kuamini kwamba Mungu ambaye anakutumikia, Mungu ambaye amekuamini sio Mungu dhalimu. Fanya kwa ajili ya jina lako, fanya kwa ajili ya utumishi wako, fanya kwa ajili ya utukufu wako. Kuna wakati Yesu alikuwa ameenda kumwombea Lazaro ambaye watu walikuwa wameamini kwamba amekufa, walimkatia tamaa kabisa. Lakini Yesu akasema, ili jina lako litukuzwe, ili watu hawa waamini kwamba wewe ndiye uliyenituma. Basi nakuomba Mungu, naomba ujidhihirishe. Nakuomba Baba, jidhihirishe juu ya hitaji la kwanza. Na kusii Mungu, katika jina la Yesu, ninanyenyekea mbele zako. Naomba ujibu Bwana ombi hili. Nakuomba Bwana ujibu ombi hili kwa jina la Yesu. Tunaliatamia kwa jina la Yesu. Naliatamia mbele ya madhabahu yako. Najiunganisha na kujiconnect na mtu huyu kwa maombi. Baba, sikia hitaji hili, naliweka wakfu mikononi mwako. Navunja kila roho za vizuizi. Wakati mwingine kuna wakuu wa anga wanazuia majibu yetu. Wakati mwingine tunaomba kumbe ulishatujibu zamani. Kuna wakuu wa giza wanazuia majibu yetu. Baba, ninakataa kila mkuu wa giza na kuomba Bwana jibu hitaji hili. Pokea Bwana hitaji hili la kwanza ambalo mtumishi wako ameliandika kwa imani. Na kusii Bwana, wewe unajua kusoma lugha zote, unajua kusoma makabila yote, unajua kutafsiri Bwana kila Misemo ya kibinadamu, na kuomba Mungu kupitia jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu unayejua kutuombea vizuri tena kwa kuugua, na kuomba uwe pamoja na maombi haya, na kusii Bwana, na kusii Bwana, na kusii Bwana. Baba, sikia hitaji hili na kuomba Bwana lijibu. Jibu hitaji hili Bwana, jibu hitaji hili Bwana, jibu Bwana, ili udhihirishwe kwamba wewe ndiye Mungu unayetenda katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuomba, ninakuomba kwa jina la Yesu, nanyenyekea mbele zako na kuomba Bwana ujibu hitaji hili katika jina la Yesu Kristo. Hata sasa Bwana, tunaingia kwenye hitaji la pili. Baba, nalileta mbele zako ambalo mtumishi wako ameliandika wakati huu na kulitamka sasa. Baba, naomba ukajibu hitaji hili na kusihi Bwana maombi haya yakawe shuhuda. Siku moja akaseme, kuna siku nilijiunganisha na maombi ya mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa, niliona Mungu akitenda mambo ya ajabu. Na kuomba Mungu ili ijulikane kwamba Mungu naye kutumikia ni Mungu uliye hai. Na kuomba Baba wa mbinguni unayesikia maombi yetu, fanya kwa ajili ya mimi mtumishi wako, fanya kwa ajili ya jina lako, fanya kwa ajili ya watumishi wengine ambao wanakutafuta katika roho na kweli, ili Mungu wale walioumizwa na watumishi, wale walioumizwa na madhabahu, Baba wakajue kwamba uko Mungu unayetenda kwa madhabahu, uko Mungu unayejibu kwa moto. Baba, kutana na hitaji hili, pokea Bwana hitaji hili, na kuomba Bwana ulijibu, na kuomba Bwana ulifanyikishe hitaji hili. Kama kuna mtu ameandika hitaji lolote, pengine la uponyaji, pengine la aina nyingine yoyote ile, pengine Bwana anahitaji kitu fulani, Baba mjibu, msaidie. Na mwingine akaone badiliko kuanzia muda huu, akapigiwe simu kuanzia muda huu, akapokee taarifa mpya kuanzia muda huu, akaone mabadiliko kuanzia muda huu. Baba wa mbinguni, ninakuomba maombi haya yawe faraja kwa mtu huyu, lakini zaidi sana akawe majibu ya mahitaji haya katika jina kuu la Yesu Kristo. Tunakuja Bwana kuleta hitaji letu la tatu, na liatamia mbele zako Baba. Naomba ulisikie hitaji hili ambalo ameliandika, naomba Bwana ulijibu, naomba Bwana ulipe kibali mbele zako, likafae Bwana. Na kuomba pengine kuna namna ulizuia kwa sababu ya maovu yetu, na kusi Baba, achilia uponyaji wako, achilia utendaji kazi wako Bwana, maana Isaya 59:1-2 neno lako nasema, mkono wa Bwana ukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lishindwe kusikia. Lakini maovu yenu wanadamu yamewafarakanisha na Mungu, hata Mungu ameshindwa kusikia, ameshindwa kuokoa. Baba, tunaomba kama kuna mahali tulikosea, kama kuna mahali amekosea mtu huyu na alisahau kutubu, kama kuna mahali aliinua kiburi, kuna mahali alijikata tamaa, akashusha moyo wake, akashusha imani yake, akaacha imani kabisa, Baba nakusihi rehemu, achilia uponyaji Bwana, achilia jambo jipya kwa mtu huyu. Naomba ulijibu hitaji lake Bwana, likapate majibu katika jina kuu la Yesu Kristo. Na kuomba Bwana mahitaji haya matatu ambayo tumeyaleta siku ya leo, naomba Bwana yapate majibu kutoka kwako. Wewe ndiye mjibuji, wewe ndiye unayetenda, wewe ndiye unayetupa majibu ya mahitaji yetu. Baba, tunategemea majibu kutoka kwako. Nimeomba yote haya katika jina la Yesu Kristo na msaada wa Roho Mtakatifu kama mwombezi wetu, na yakabidhi kwako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Usishushe imani yako. Amini kwamba tuliyoyaomba haya Mungu anaenda kukujibu na utaenda kuona badiliko katika jina la Yesu Kristo. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, niliyekuwa pamoja nawe katika maombi haya. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au kutembelea YouTube channel kwa kuandika Pastor Godwin Ndelwa au Mchungaji Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.